أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wewe bwana mdogo ulikaa hapo mlangoni, tafadhali kaa sawa sawa, usikae ukanyosha maguu. Jana tulieleza kwa urefu habari ya vita. Leo kabla ya kuendelea na suala hii, nimepata suala moja ambalo nimeona ni dharura tujue msimamo wa Uislamu juu yake, kwa sababu ni suala inayowashughulisha watu wengi, na kwa ajili hii nimeona nianze kwa kuijibu suala hii, na wakati ukibakia tutaendelea na kara letu hili tunalolisoma. Kama hakuendelea, inshallah tutaendelea kesho. Na ikiwa watu wana maswali yoyote mwaweza kuniandikia, tutaweka siku maalum ya kujibu maswali tu. Kwa hiyo kila mwenye swali lake aweza kuandika akaniletea. Mosi. Pili, ni azma yetu baada ya mwezi wa Ramadhani kuendelea na darsa zetu hizi insha Allahu taala, pengine kila wiki, na kwa sababu ya kwamba yale yatakayokuwa baada ya Ramadhani yatakuwa zaidi ni mazungumzo juu ya masala fulani, tumeweka sanduku upande huu wa wanaume na upande wa wanawake. Upande wa wanaume ni lile pale mezani, lile jeupe. Yoyote mwenye fikra ya maudhu aonayo angependa tuzungumzie, zile fikra zenu mwaona tungezungumza juu ya jambo gani ambalo lawashughulisha, basi tuandikieni maoni yenu, mtumbukize katika sanduku hili insha Allah, na sisi tutakapopanga maudhui ya kuzungumza baada ya Ramadhani, yale maoni yenu tutayatia maanani insha Allah. Kwa hivyo yeyote ambaye atakatuzungumzie jambo fulani waweza kuandika leo, kesho, kesho kutwa, mtondo, itakuwekwa pale, yale masanduku yatakuwekwa hapo mpaka mwisho wa Ramadhani insha Allah. Sasa hapa nimepata hii barua jana yasema: assalamu alaikum, katika khutba moja ya Ijumaa iliyotolewa kwenye msikiti wetu, khatibu alitueleza kuwa katika Uislamu Hakuna kitu kinachoitwa demokrasi kwanza. Halafu akaendelea kutuambia pia sisi hapa Waislamu wa Kenya hatufai kushiriki kwenye kupiga kura. Suala langu ningependa kujua demokrasia na Uislamu. Je, sisi ambao tuko kwenye utawala usio wa Kiislamu tuna wajibu gani kuhusu suala hili? Na kuomba tufafanulie juu ya masala haya. Asante sana. Hili ndilo suala nililolipata, na kwa kuwa katika wakati al-hadhir wazungumzwa sana mambo haya, nimeona ni muhimu nilieleze japokuwa ni kwa kidogo. Suala la demokrasi ni suala linalohusu utawala zaidi, na kuzungumza utawala katika Uislamu ni maudhui pana sana ambayo yataka mfululizo wa mihadhara mingi tuweze kulielewa kwa vizuri, lakini nitajaribu kwa ufupi kulijibu suala hili, na pengine katika wakati wa malamtana tutakapopata nafasi baada ya Ramadhani, pengine tutapata fursa ya kulizungumzia kwa urefu zaidi. Tunapozungumza masala ya demokrasi, tunazungumzia serikali, na wao wenyewe waliozungumza habari ya demokrasi walisema kwamba ni government of the people, for the people, by the people. Ndio tafsiri ya demokrasi, kwani government of the people, for the people, by the people, yani ni serikali ya binadamu inayopelekwa kwa maslaha ya binadamu na inayoendeshwa na binadamu. Serikali yenyewe ni ya binadamu, yaendeshwa na binadamu kwa maslaha ya binadamu. Hii ndio demokrasi. Sasa katika serikali ya demokrasia, ni nani anayetunga sharia za kutunga maslaha ya binadamu? Anayetengeza sharia hizo huwa ni binadamu ambaye ametaguliwa kwa kura za binadamu. Kama hivi sisi tufanyavyo huku kwetu, tukifanya utaguzi huwa tupiga kura kutagua wawakilishi wetu wa kwenda bunge kwenda kutunga sharia, kuzitunga sharia ambazo wale wabunge wetu waona ni maslaha yetu. Kwa hivyo leo sisi Kenya pale tunapopiga kura, tunapiga kura tukiamini ni demokrasi, kwa sababu tumepewa uhuru wa kila mtu kumchagua anayempenda. Kwa hivyo sheria zetu zatungwa na wawakilishi tuliowatagua sisi wenyewe kwenda kututungia maslaha yetu. Wale wanaotaguliwa ni lazima wawe na sifa gani ili mtu aweze kutaguliwa? Yatakikana awe na sifa gani? Yatakikana kwanza awe ni mtu ambaye ni raia wa Kenya. Kama mtu si Mkenya hawezi kusimama kwenye kura hapa Kenya. Kisha awe ametimia miaka 18 na zaidi. Kama ni chini ya hapo hawezi kutaguliwa. Kisha awe aweza kusoma Kiingereza na au Kiswahili, na awe hana wazimu. Ukishatimiza masharti hayo, wewe waweza kusimama kwenye utaguzi. Wanaomtagua wale wanaopiga kura yatakikana wawe na sifa gani? Vile vile wao watakikana wawe ni raia wa Kenya na wawe wametimiza miaka fulani, miaka 18 na kuendelea zaidi. Kwa hivyo wawakilishi watakikana wawe na sifa hiyo, na wapiga kura watakikana wawe na sifa hizo. Wakishatimiza sifa hizi, watu wenyewe waweza kutaguana. Yoyote katika anayepiga kura kwa kutimiza masharti yaliyotajwa aweza kusimama kupigiwa kura. Wakishataguliwa wakienda kule bungeni, zile sharia huzitunga vipi? Huzitunga sharia kwa maoni yao na uzoefu wao, kwa experience zao. Wale tuliowapigia kura wakifika kule hutumia maoni yao, akili zao, lile wanaloliona ni maslaha kwetu, wao wakapigia wakalitungia sharia, wakaitunga sharia kwa namna ambayo waona wao kwa maoni yao ni maslaha kwetu. Sasa ukitazama katika sifa za kutagua wanaotaguliwa hapa na wale wanaotagua, utaona elimu au maarifa hayana sehemu hapa. Hakuna mahali pasemapo kwamba yule anayepigiwa kura awe na ujuzi fulani, wala panaposema kwamba yule anayepiga kura awe na ujuzi fulani. Kwa hivyo aweza kuwa mtu hajui kusoma wala kuandika, lakini akiwa ametimiza miaka 18 ni raia wa Kenya, akawa na haki ya kupiga kura. Hali kadhalika aweza kuwa ni mtu ametoka darasa la 4 la 5, ambapo yeye maadamu aweza kusema Kizungu, aweza kusema aweza kusoma Kizungu, aweza kusoma Kiswahili, ana haki ya kusimama kupigiwa kura. Kwa maneno mengine ni kwamba aweza kuingia mtu mwerevu na mtu mpumbavu kwa zile sheria zetu zilivyo, na matokeo yake twayaona sisi sasa hivi katika nchi yetu kwamba watu wameingia katika manispaa na katika bunge, watu ambao hawafai kuwa maofisi boy manispaa au kwa bunge. Huu ndio ukweli. Wameingia watu wajinga wasiojua lolote, lakini wale ndio ambao waitwa waheshimiwa. Wamepewa watu waziri, watu ambao hawana maarifa, hata ya kuwa waziri, hata ya kuwa kansela hawezi. Na hili tumeliona matokeo yake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Atuambia, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir as-saa. Ukiona madaraka wamepewa watu ambao hawana uwezo nayo, basi ngojea kiyama, ngojea kiyama. Matokeo ni kwamba utapata mtu ambaye amechaguliwa kidemokrasi, amechaguliwa kidemokrasi, mumempigia kura. Nyinyi muliompigia kura ambao mmepewa uwezo wa kumchagua mnayemtaka ni watu muwezao kununuliwa kwa shilingi 100. Ni watu munandaa kiasi cha kwamba ukiona shilingi 100 utauza haki yako ya kupiga kura, umpigie kura mtu ambaye hatatunga maslaha yako, lakini uwezo wa kumtia ndani na kumtoa unao. Demokrasi imekupa ruhusa wewe, imekupa uwezo wa kumchagua mtu mtakaye. Halikadhalika demokrasi imempa ruhusa kuingia mtu ambaye aweza kudhuru maslaha ya watu, akaingia vile vile akawa mwakilishi. Wampeleka mtu ambaye ajua kusoma Kiingereza cha kuombea maji na aweza kusoma Kiswahili, endangia bunge ambako sharia zenyewe zatungwa kwa Kiingereza ambacho hataweza hata kukisoma. Wakati ule ikijadiliwa ile mada fulani, basi ile draft bill ile kabla haijakuwa sharia iliyotungwa, yeye akipawa haitambui kabisa, haielewi, lakini yeye atakwenda ipigia kura ile. Hiyo ndiyo demokrasi. Wamweka mtu manispaa ambapo yeye pamoja na kuwa ni councillor, yule town clerk na town treasurer wa manispaa, kwa kumjua kwamba ni mjinga, hana maarifa, amdharau, wakati ambapo yule ataka yeye awe amuogopa, lakini kwa kumjua hamna kitu, hana elewalo, ampeleka vile atakavyo yeye. Town clerk atakavyoandika, atakavyoeleza, makaunsila wenyewe watakuwa waelezwa kama watoto wadogo, hawana wafahamulo. Lakini ndio demokrasi. Hiyo ndio demokrasi, kwa sababu ni government of the people, for the people, by the people. Kwa hivyo kimsingi tunapozungumzia demokrasi, tunazungumzia utawala, tunazungumzia kutunga sheria. Hiyo ndio demokrasi. Ukija upande wa Uislamu, Uislamu watazama vipi masala ya utawala? Katika sura Al-An'am aya 57, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inil hukmu illa lillah yaqussu al-haqqa wa huwa khairul fasilin. Haikuwa hukmu ila ni ya Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye hukmu, ndiye anayehukumu, ndiye anayetawala. Yaqussu al-haqqa, hueleza haki, wa huwa khairul fasilin, na yeye ndiye mbora wa wenye kuhukumu, yeye ndiye mbora wa wenye kutawala. Kwa hivyo hukmu katika Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura Al-Maida aya ya 50 Mwenyezi Mungu akwambia, afa hukmul jahiliyatu yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Je, wataka hukmu ya kijahilia? Hukmu jahilia ni hukmu ile ya kabla ya Uislamu ya kikafiri, kinyume na hukmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanakataa hukmu ya Mwenyezi Mungu, wataka hukmu ya kikafiri.
Na nani ambaye ni mbora wa kuhukumu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani anayejua zaidi maslaha ya binadamu zaidi ya Mwenyezi Mungu? Binadamu wapi aweza kujua maslaha ya binadamu? Binadamu hajui maslaha yake mwenyewe, sikwambii kujua maslaha ya watu wengine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye alimuumba binadamu, aliyeyaumba na mazingira ya binadamu, ndiye anayejua maslaha ya binadamu. Kwa hivyo nani anayeweza kutunga zaidi maslaha ya binadamu zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nani anayeweza kutengeneza sheria za kutunga maslaha ya binadamu zaidi kuliko binadamu, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Binadamu si huyu huyu ambaye amethibitikiwa ajua hana mushkili wowote, kwa sababu wataalamu wamethibitisha kwamba sigara ina madhara na binadamu. Lakini binadamu huyu huyu si ambaye atoa ruhusa sigara ziuzwe na zifanyiwe matangazo kwa sharti tu kutiwe kijistari kimoja cha kukwambia kwa kuwa sigara ina madhara na afya yako. Sasa wadhani ile kampeni advertisement inayofanywa ya sigara itakuja zuilika kwa kijistari kimoja kuandikwa katika screen ya TV na yasemwa mbio mbio, kiasi cha kwamba sheria imefuatwa ya kutangaza kwamba sigara ni madhara, lakini batoa ruhusa itangazwe, ioneshwe kila namna ya uzuri wake, wakati ambapo mumekubali kwa kuwa ni madhara. Hivi ndivyo binadamu anavyotunga maslaha ya binadamu, kuona yatosha kufanya vile. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye ni kwamba jambo likiwa lina madhara huharamishwa tu, halina tena kuharamisha, lakini liwate lifanywe, lakini watu wakumbushwe kwa ladhuru. Hakuna katika Uislamu. Kwa hivyo, afa hukmu ljahiliyati yabghun, wataka hukmu ya jahiliya. Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, nani ambaye amshinda Mwenyezi Mungu? Nani bora kuliko Mwenyezi Mungu katika kuhukumu? Na ndiyo kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia katika sura ya 45 aya ya 18 mpaka 19, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu 'anka min Allahi shay'a. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, kisha tumekuweka wewe juu ya sharia, min al-amri, ya amri yetu, fattabi'ha, fuata sharia hiyo, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya wale ambao hawajui. Kwa hivyo fuata sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifuate sharia ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu utakuwa umefuata matamanio ya ambao hawajui. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, wao hao hawatakufaa kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni amri apawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupitia kwa Bwana Mtume twapawa sisi. Kwa hivyo ama ni sharia ya, ama ni hukumu ya Mwenyezi Mungu, au ni hukumu ya jahilia. Ukifuata hukumu isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu utakuwa umefuata ahwa alladhina la ya'lamun. Na Mwenyezi Mungu kwa sababu amekusudia kututungia sisi maslaha yetu, ndipo alipotuambia kwamba kama hatukufuata sharia zake, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun faulaika humudh dhalimun.
faulaika humul fasiqun. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote ambaye atahukumu kwa sharia ambazo hazikuteremshwa na Mwenyezi Mungu, faulaika humul kafirun, hao ni makafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote atayehukumu kwa sharia isiyokuwa imeteremshwa na Mwenyezi Mungu, faulaika humu dhalimun, hao ni madhalimu. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote ambaye atahukumu kwa sharia isiyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, faulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilia mkazo kwamba sharia yenye maslaha na sisi ni hii aliyoiteremsha yeye, na atueleza wazi kwamba katika masala ya sharia ya kutawala, yeye peke yake ndiye legislator, yeye ndiye anayeleta sharia zile, ndiye anayeleta. Na ukimshirikisha mtu mwingine yoyote, umemshirikishia yeye kazi yake. Am lahum shuraka, au wao wanawashirika, sharau lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, ambao wamewatungia sharia ambazo hazikupewa ruhusa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtazamo wa democracy ni government of the people, for the people, by sharia ambayo ni ya watu, inayoendeshwa na watu, na sharia inayokwenda kwa maslaha ya watu. Hapana ugomvi, ni sharia ya watu ndio penye ugomvi. Kwa hivyo mahali pa by the people lazima iwe by Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayeleta sharia zinazotumika kwa watu zenye maslaha na watu. Huu ndio msimamo wa Kiislamu. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba kimsingi Uislamu si demokrasi, na ni makosa kusema kwamba Uislamu ni demokrasi. Uislamu si demokrasi. Ukiwa wataka neno jingine la Kizungu, Uislamu ni theocracy, si demokrasi. Ni utawala wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ameuletea na sheria zake zenye maslaha na watu wake. Hii ndiyo Uislamu. Kwa hivyo Shekhe aliposema Uislamu si demokrasi, alisema kweli. Suala tuliloulizwa ni kwamba huyu bwana aliyeuliza, shekhe wao katika msikiti anaoswali alisimama akasema hakuna demokrasi katika Uislamu. Majibu ni kwamba kweli hakuna demokrasi katika Uislamu, kwa sababu misingi ya demokrasi katika demokrasi yapingana na misingi ya serikali au misingi ya utawala katika sheria za Kiislamu. Kwa hivyo Uislamu si demokrasi, na tumeona hatari ya kwamba hata hiyo demokrasi yenyewe si demokrasi, kwa sababu watu hawako huru kutagua wanavyotaka, wala watu hawako huru kwenda kinyume na amri za wanaotawala. Sisi tunapopiga kura hapa, hakuna mtu awezaye kusema tuko huru. Tungekuwa sisi tuko huru, wangesimama watu wakaeleza misimamo yao, watafanya kazi gani tukiwatagua, kisha wakenda zao wakatuwata na sisi tukenda zetu. Tukangojea siku ya kura, tushawasikiza wote, kila mtu akatoka mwenyewe kwenda kumpigia kura yule ambaye ataka kumpigia kura. Asipawe pesa wala asitumiliwe ukabila wala asitumiliwe ujamaa wala asitelekewe magari ya kumtukua kumpeleka kwenda kupiga kura.
asishawishiwe kwa namna yoyote, awe huru yeye mwenyewe. Lakini hakuna hayo. Kwa hivyo hata hiyo ndani ya demokrasia yenyewe hamna demokrasia. Watu washawishiwa na hawapati nafasi ya kwenda vile wanavyokwenda. Na tunapowapeleka mbele huko wanapokwenda kutunga sheria, pia hawako huru ya kujadili ile sheria na kuichangia. Tunajua mambo yatakutanwa katika parliamentary group, ile amri itakayopita kule, wewe ikija bungeni lazima uunge mkono, sivyo utapata tabu. Kwa hivyo hata kama wewe waona si maslaha kwa watu wako waliokupigia kura, maadamu ishapitishwa katika parliamentary group yenu, wewe kama mbunge lazima ufuate yale yaliyopitishwa na parliamentary group. Kwa hivyo wewe hutungi tena maslaha ya watu waliokuchagua, waangalia amri ya wale ambao wanaendesha parliamentary group. Kwa hivyo hakuna democracy, ni kudanganyana. Sasa suala nyingine aliyozungumza shekhe ni kwamba Waislamu wasishiriki katika uchaguzi huu unaofanyika katika nchi. Huyu bwana auliza, ndivyo hivi twafaa kufanya hivyo? Hapa nataka nieleze kidogo kwamba sisi tunapotagua wabunge au makonsela, tunatagua wawakilishi, representative. Ni makosa sisi kufikiri kwamba twatagua viongozi. Nimesema mara nyingi kwamba kiongozi hataguliwi. Kiongozi huzuka tu, watu wakamuona wakamtambua ni kiongozi wao. Ataguliwaye ni mwakilishi. A leader is never elected. It's the representatives who are elected. A leader springs up and is acknowledged by the people. Bas. Yule ambaye atunga maslaha ya watu atazuka na watu watamtambua huyu ni kiongozi wetu. Lakini wale tunaowatagua sisi, wale ni wawakilishi, si viongozi. Na mwakilishi huwa awakilisha wale waliomtagua. Kama wanaowakilishwa ni watu werevu, watamtagua mwakilishi mwerevu. Kama wanaowakilishwa ni watu wapumbavu, watatagua wawakilishi wapumbavu. Kwa hivyo kila unapoona mawakilishi wapumbavu, basi jua yule mpumbavu aliyetaguliwa kuwawakilisha wao ndiye mwerevu wao, wao waliomtagua wa hali gani? Huu ndio ukweli. Watu walioamka hutagua wawakilishi werevu wawezao kutetea, wawezao kuzungumza. Watu wanapotagua wawakilishi wapumbavu wasioweza hata kuzungumza, ni alama kuwa wao ni wapumbavu zaidi, kwa sababu kama wao ni werevu wasingetagua mpumbavu kuwawakilisha. Na wakishamtagua mpumbavu kuwawakilisha, yanapowapata yanayowapata walia na nani? Kwa hivyo tutambue tofauti ya mwakilishi. Sasa sisi tunapotagua watu wa kwenda kuingia katika baraza la kutunga sheria, bunge, twatagua watu kwa hiyo demokrasia, twatagua watu kama tunavyotagua. Kwa hivyo hata wakifika kule, bwana mkubwa hata kama atampenda vipi, kwa sababu ya kutokuwa na maarifa kubwa awezalo kumfanyia ni kumweka waziri mdogo, kwa sababu ajua zaidi ya hapo hawezi. Sasa suala ni kwamba sisi twafaa kupiga kura kuchagua Waislamu, twafaa kupiga? Kabla ya kulijibu suala hili, Nataka tukumbushane jambo moja. Kwa nini twataka tuwe na mbunge sisi Waislamu? Kwa nini twataka tuwe na mbunge? Atatuletea maendeleo? Mbunge gani anayeleta maendeleo? Maendeleo hayaletwi na mbunge wala konsela. Maendeleo yaletwa na serikali. Serikali ndiyo ikusanyayo kodi na kodi ndizo zinazopeleka maendeleo. Mbunge hakusanyi kodi wala konsela hakusanyi kodi. Kwa hivyo konsela wala mbunge hawezi kuleta maendeleo. Kwa hivyo Waislamu wakiwa wao wenda mbio kutakuwa mbunge, wenda mtagua mbunge awafanyie nini? Leo mabaniani wana mbunge gani? Wasema hawana maendeleo. Magoa wana mbunge gani? Hali yao ni hali yetu. Ndugu zetu wengine wasiokuwa jinsi yetu, Wahindi, wana wabunge gani? Hali yao ni hali yetu. Kwa hivyo jambo la kwanza tuondoe katika fikra zetu kwamba kukosa mbunge ni kukosa maendeleo. Kukosa mbunge si kukosa maendeleo. Kukosa uongozi bora ndio kukosa maendeleo. Kama mataifa mengine ambayo ni dogo sana kuliko sisi yaweza kuendelea bila ya kuwa na mbunge, kwa nini sisi ambao twadai ni robo ya nchi hii tukawa hatuna maendeleo? Kwa nini Waislamu wakawa hawana utisho? Tumezungumza juzi. Kwa nini leo akija Aga Khan mathalan, serikali itakwenda mbio ishughulike kumpokea, na mabarabara na ma-PC na ma-DC na maaskari watakwenda mbio? Kwa nini? Ni wangapi wao ndani yake? Kwa nini akija kiongozi wa kibaniani serikali itakwenda mbio na kumheshimu na kumpokea na watu kwenda uwandani, watu wa serikali, wakubwa wa serikali kwenda kumpokea, na akawa ni rahisi kuweza kuonekana na wakubwa? Kwa nini? Ni wangapi wao? Mabaniani ni wangapi katika nchi ukilinganisha na Waislamu? Kwa nini? Na kwa nini Waislamu walio wengi hivi wakawa watu hawana habari nao? Kwa nini serikali yetu bado haitambui, it's not conscious ya kwa kuwa sasa ni mwezi wa Ramadhani? Kwa nini juzi wakati Christmas shirika la taa na shirika la maji lilihakikishia watu kwamba siku za Christmas mpaka mwaka mpya hakutakuwa na upungufu wa maji, hakutakuwa na upungufu wa taa? Kwa nini muda mfupi tu baada ya mwaka mpya Ramadhani imekuja hakukushughulikiwa Waislamu kama ilivyoshughulikiwa Christmas na New Year? Kwa nini? Na wabunge wa Kiislamu munao wengi. Kwa nini? Ni kwa sababu umma wenyewe ni mayit. Ni kwa sababu Waislamu wenyewe wamekufa. Waislamu wangekuwa wataharak, wameamka, wasingepuuzwa. Serikali desturi yake huangalia mwamko wa watu. Bara ardhi zanyakuliwa, makuta yajengwa, Pwani ardhi zanyakuliwa, makuta yajengwa, lakini majibu ya watu wa bara kwa kujengwa kuta na majibu ya watu wa pwani kwa kujengwa kuta ni sawa sawa. Watu wa bara washika mashoka, washika na mitaimbo, wakenda wakavunda yale makuta. Je, nyinyi Waislamu wafanya hivyo? Wapi mtajulikana kama mmekasirika? Na hamwezi kufanya bado wakati haujafanya, kwa sababu bado hamjaamka, hamjaamshwa na wale wanaoelewa mambo wakawaeleza, na nyinyi wenyewe hamjaamka. Kwa hivyo nyinyi si tishio lolote li nyinyi mwajulikana ni kushika wanaoitwa viongozi wenu, wakahongwa na wao wakawahonga nyinyi. Kesho hakuna maneno, na kesho mutamshika yule ambaye awaamsha, mutamtilia fitina, atiwe ndani, kwa sababu bado nyinyi hamjaamka. Siku mkiamka, mtakuwa kama walioamka, mtakuwa hamkubali kuteteshwa nyinyi kwa nyinyi, mtakuwa hamkubali wale viongozi wanaowaamsha kuteswa. Kwa hivyo mtawatetea na watakuwa hawaguswi. Sasa waguswa kwa sababu wajulikana, wakiguswa nyinyi wafuasi hamna la kufanya. Kwa hivyo mushkil ulioko hapa si mushkil wa sisi tutague tushiriki katika uchaguzi au tusishiriki. Tukishiriki sisi katika uchaguzi mathalan, tutamtagua nani? Wewe wazungumza kwa Waislamu washiriki katika uchaguzi, washiriki kumpigia kura nani? Wampeleka Muislamu? Yuko Muislamu ambaye wewe wamtagua na mwampigia kura nyinyi kama Waislamu? Wakati mmoja katika safari zangu hizi nilikwenda Unguja. Unguja kulikuwa na kijana mmoja wa kutoka Syria, alipenya penya akawako pale Unguja, na akawahi kupata baadhi ya vijana. Yeye kule Syria alikuwa katika Ikhwan, kwa hivyo akapata vijana akawatia hamasa kubwa za kuwa Unguja kwa kuwa ni karibu 100% ni Waislamu, kwa nini hakuna serikali ya Kiislamu? Kwa hivyo wakawaonesha wale vijana, wakaona kwa kuwa lazima Unguja kuweko na serikali ya Kiislamu kwa sababu takriban 100% ni Waislamu. Lakini kwa sababu ya fikra nzuri walizonazo juu yangu, nilipofika Unguja mimi wakanambia kwamba wao wataka kupigania sasa Unguja iweko serikali ya Kiislamu. Wakawa wameingiliwa vizuri, wameelezwa, mimi nikawapinga. Wakashangaa sana mimi kuwapinga. Wakanieleza kwa kuwa wamempata huyu kijana ambaye amewahamasisha na amewaonesha kwa kuwa yawezekana. Nikawaambia nataka kukutana naye huyu kijana. Akaja yule kijana, kijana barobaro katika miaka 30 hafiki 40. Akija akaja kunisifu sana alivyosikia habari zangu, na anashangaa mimi kusikia kuwa wewe wapinga. Nikamwambia, kwani sasa hivi mawaziri wanaoendesha serikali Zanzibar ni nani? Anaambia ni Waislamu. Rais ni nani? Ni Muislamu. Waziri ni Waislamu.
Sasa wewe ukiwaondosha hawa utawaleta nani? Anaambia Waislamu bora kuliko hawa au kama hawa? Taban hawezi kuniambia bora kuliko wale, akanambia ni kama hawa. Sasa hawa walioko sasa hivi wameharibu nini? Hawajui manake Uislamu wazungumza nini katika masala mbalimbali. Hao utakaoleta wewe wajua? Nionyesha mmoja katika vijana uliokusudia wewe atakuwa ndiye Attorney General wa serikali hiyo, kisha tumfanyie mtihani wa ujuzi wake wa sharia ya Kiislamu. Wewe waweza kupata katika vijana ulionao ambaye waweza kumwamini kuwa Attorney General atai-advise serikali yake kuendesha sharia za Kiislamu, anao ujuzi huo. Na hali kadhalika kila wizara. Kwa hivyo bado utakaofaulu kufanya ni kuwamuondoa Muhamadi ukamleta Salimu, lakini hali ni ile ile. Kwa hivyo matezo, Islamic government si matezo, si mambo ya kukaa mkajidanganya mkakaa serikali yetu ya Kiislamu, mpaka kuandaliwe, kufanywe mipango, wapatikane watu wenye ujuzi. Leo nchi zilizoendelea kama za Arabuni katika upande wa dini na upande wa Iran. Iran leo baada ya bunge kunawekwa tena kamati ya wanazuoni ambao kazi yao ni kuhakikisha sheria yoyote iliyopitishwa bunge yaambatana na Uislamu. Kama haiambatani na Uislamu, basi kamati ile yaweza kuikataa sheria ile na haiwi sheria, kwa sababu wale waliochaguliwa wengine hawana maarifa hivyo ya dini ya Kiislamu na sheria zake. Kwa hivyo wamekuwa ulama wenye ujuzi ambao kazi yao ni kuzitunga zile sheria zilizopitishwa, kuangalia kwamba zenda Kiislamu hazendi, na wale wana veto power, wakisema haipiti hii haipiti. Kwa hivyo sisi leo tukisema tunataka kuchagua mbunge Muislamu, kwanza mbunge Muislamu mwenyewe anayo maarifa ya Uislamu kiasi cha kuweza kujua akifika bungeni likifanywa jambo lolote kinyume na Uislamu ataweza kulizungumzia. Pili, Waislamu munao uwezo wa kumtia mbunge Muislamu? Nyinyi wenyewe munao Uislamu huo wa kusema mtampeleka mbunge Muislamu, au yatakuwa ni yale yale mtampeleka mbunge mwenye jina liitwalo jina la Kiislamu? Mwakaa mkamfikiri kabla ya kumchagua mjumbe kwa kuwa huyu ndiye ambaye kwa maslaha ya Uislamu. Nyinyi wenyewe Waislamu mshakongamana, mshakubaliana nyote kwamba mwataka Uislamu. Wale Muslim voters washaamua kwamba wataka Uislamu. Bado haya mambo hatujayafanya bwana. Kazi iko ndefu, hatuja hata kuanza, hatujaanza. Si mambo rahisi, si mambo ya kuhamasishana tunakutiana hamasa, ni mambo watu watakawaelezwe wafahamishe. Kwa hivyo sasa hivi Waislamu leo, Mayahudi Amerika, rais wa Amerika hawezi kuwa marais kama hajakubaliwa na Mayahudi. Na Mayahudi ni ngapi? Milioni 2 Amerika nzima. Lakini kama Mayahudi hawamtaki, hangii, hawezi Amerika kuingia rais asiyekubaliwa na Mayahudi. Mayahudi milioni 2 wa control Amerika nzima. Kwa nini? Kwa nini ikawa Kenya leo hiyo robo tunaodai sisi tuko hatuna satwa yoyote?
Kwa sababu hatukujijenga tukawa na ile satwa. Kuna kitu chaitwa lobbying katika siasa, ile manake Jewish lobby iliyoko Amerika ndiyo inayomtia rais wa Amerika. Sisi kuna lobbying hapa. Vyama viko vyama vingi vya siasa sasa hivi. Waislamu wangekuwa wa mwamko na wafikiri Kiislamu, wangeweza leo kura zao kuweza kujifanyisha mambo mengi ya maslaha ya Waislamu kwa kusema kura za Waislamu hizi ziko, chama kitakachofanya mambo haya kwa Waislamu ndicho chama ambacho tutakipigia kura. Lakini leo Waislamu waweza kukikabili chama chochote cha siasa wakakiambia kwa sauti moja kwamba ni hivi au ni hivi. Aweza yuko kiongozi wa Kiislamu kwanza, na akiwa yuko aweza kwenda akakiambia chama, kura hizi zilizoko za robo ya nchi tutakupa wewe, lakini wewe Waislamu utawafanyia nini? Mambo yaliyoko sasa hivi katika sharia yanayoudhi Waislamu ni haya na haya na haya na haya, tunataka yaondolewe. Waweza. Leo Waislamu watu wakisafiri katika ndege waweza kupata chakula cha baniani. Waislamu wanaposema wataka nyama ya halali, hatuna hakika kwa watu wakawa nyama ya halali, na wakati mwingine utaikosa, utaambia basi utakuwa vegetarian wewe, maana lazima uwe baniani, ama ule chakula ambacho huna hakika nacho, au ule cha kibaniani. Lakini mwangalie Yahudi. Yahudi ulimwenguni imba ngapi? Ulimwengu mzima Mayahudi imba ngapi ukilinganisha na Waislamu? Mayahudi imba ngapi ukilinganisha na Waislamu ulimwengu mzima? Lakini utaona katika ndege chakula cha Yahudi kitakuja, chakula cha Yahudi kimefinikwa na kimetiwa seal na muhuri wa Yahudi anautambua. Na Yahudi wana miko yao katika kula vile vile. Lakini yeye ataletewa chakula kina na muhuri wao wanautambua, ambao airline imehakikisha kabla ya kupakia chakula kile Mayahudi wamekiona na wamekikubali, wamekipigia muhuri. Kisha Yahudi ndio atafungua chakula kile yale. Kwa nini Mayahudi wachache wameweza kusikilizwa na Waislamu mamilioni na mapesa, madola madola, mabillions kwa billions walionayo, Masaudia, Wairani, Wasiria, Wairaq, Walebanese, Wamisri, Warani? Kwa nini Waislamu hawawezi kufanyiwa kitu hicho, kitu kidogo tu cha chakula katika ndege? Kwa sababu ya mwamko. Wale Mayahudi wachache wameamka na watafakhar kwa uyahudi wao. Waislamu tuko hivi tulivyo sasa, na kila mahali watu walioamka. Leo serikali imeweka sheria ya kwamba kazi zozote zinazotokea katika mkoa wowote lazima 85 katika 100 wawe ni watu wa mkoa ule. Hii ni sheria imewekwa na serikali. Sasa naambia wewe, nenda Nyanza, nenda Central Province, nenda kwengine, uangalie kazi zilizoko kule za mashirika ya umma na serikali. Majority ni watu wa wapi? Na lau serikali yapeleka majority ya watu kutoka nje ya sehemu zile, watu wa kule watakubali? Serikali haiwezi kufikiri kufanya hilo kwa sababu wajua fujo litakalotokea. Wale watu walivyoamka hawatakubali, watafanya fujo. Kwa hivyo serikali haifikirii kabisa kupeleka Central Province watu wakazidi watu wa Central Province katika mashirika ya umma pale au serikalini.
Halikadhalika Nyanza, halikadhalika Kisii na kwingineko. Nenda pote hapa Kilindini, Mombasa, ukaangalia majority ni nani? Kwa nini serikali yaweza kufanya vile? Kwa nini kwaweza kutokea nafasi hapa watu wakaagizwa kutoka nje wakaja? Ardhi zinazotukuliwa ni mkoa gani zaidi ya mkoa wa Pwani ambao ardhi zinatukuliwa na kila mtu? Mikoa mingine mtu wa kutoka nje ya mkoa hawezi kwa ardhi. Kwa nini yafanyika? Digo ambako 100% ni Waislamu wafanywaje? Umesikia fujo gani? Umesikia ghasia gani? Ni kwa sababu watu wamelala. Wamelala, tumelala sisi, tumelala, wamelala na viongozi wetu. Hakuna muamko wowote, hakuna anayezungumziwa mambo haya, hakuna anayefahamishwa. Kwa hivyo suala la kufikiri tuwe na mbunge tusiwe na mbunge silo muhimu sasa hivi kwetu sisi. Hata mbunge akiingia sasa hivi atakwenda kufanya nini? Sikwambii wale tunaowapeleka, kuna virumbi kule. Mawaona wenzetu wampeleka watu gani? Miji profesa na nini wamo majuhajua kama wetu, lakini wengi mijitu iliyosoma. Sasa sisi tupeleka watu wa aina gani? Watakwenda pambana nini? Basikia yale yazungumzwayo, wayajua, wayafahamu. Sasa tuwezalo kufanya sisi, tuweza kufanya nje ya bunge na tukawa na sauti, na wale wabunge ikabidi watuandame sisi. Mbunge anataka kura, na mbunge akijua amepigiwa kura na mtu aliyeamka hafanyi matezo, kwa sababu ajua lazima aeleze wale watu na hawezi kuwababaisha. Kwa hivyo sisi tukiweza kujiorganize sisi wenyewe nje ya bunge, sisi tutakuwa ni nguvu ya kutiwa tukiweza kujiorganize. Lakini katika kujiorganize tubabaishwa na tubabaika, tubabaishwa na tubabaika. Sasa hivi wewe ukianza kuwaunganisha watu, watu wakiona kwa kuwa hawa watu waamshwa, tutapata tutakuwa hatupati kuwanunua tena. Na mimi nikikwambia stahamili ziwate hizi 500 za mwaka huu na ziwate 500 za mwaka ujao, utakuwa nazo wewe za kumpa mtu 500. Wewe kwa tamaa, kwa sababu huna Uislamu ndani ya roho yako, kwa tamaa utamwona ni mpuzi yule akwambia vile. Lakini lazima tuambiane, tutaamka kidogo kidogo, tutaamka, bora yaendelee kukumbushana kila wakati. Lakini sisi ni kama watu wengine wowote, tukiweza kujiorganize kama walivyojiorganize wao, tunaweza kuwa na kicho na kitisho kile kile walichonacho wao. Yahudi ni kama sisi, Baniani ni kama sisi. Kwa nini wao waweza kujiorganize, sisi hatuwezi kujiorganize? Kwa hivyo kinachohitajiwa kwanza ni mwamko wa Waislamu, ni Waislamu kujitambua, wakajijua. Wewe unaposema ni Muislamu maana yake ni nini? Ujue hii ndio maana ya kuwa Muislamu, la kwanza. Kisha wataka hawa wakishakuwa ni Waislamu waweze kufanyishwa kazi ya kutunga maslaha ya Waislamu, wawe mobilized, Waislamu wenyewe wawe mobilized, na waweza kutumika kama nguvu ijabi positive ya kujiletea maendeleo yao wao, na waweza Waislamu kutumika kama pressure group, kama lobby katika nchi hii, ikaweza kufanya mambo yao. Lakini ni lazim Waislamu wakijiorganize wende strictly Islamically, not democratic. Lazima Waislamu wende Kiislamu, wasende kidemokrasia katika ile movement yao. Kwenda Kiislamu ni kupi na kwenda kidemokrasia ni kupi?
Kwenda Kiislamu ni kwamba tunapozungumza Uislamu, Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndiye anayeueleza Uislamu. Kwa hivyo atakayewaongoza Waislamu Kiislamu ni yule anayejua Mwenyezi Mungu asema nini juu ya uongozi wa Kiislamu kwa Waislamu. Ni lazima muwe mtaongozwa na watu wenye maarifa wanaojua Uislamu ni nini. Ni lazima muwe muongozwe na mashehe wanaoelewa dini ya Kiislamu, wanaoelewa na yanayotendeka katika dunia. Leo alipotokea Imam Khomeini rahmatullahi alayhi, watu wote wazungu walikuwa wamezoea kudharau kilemba, lakini alipoanza kusimama wakaona la, huyu si mwanachuoni tu, aelewa na ulimwengu. Gorbachev walipowata Urusi, walipowata ukomunisti, Imam Khomeini rahmatullahi alayhi alimpelekea salamu akamwambia, wewe umeshaona makosa ya ukomunisti, sasa wata nikuletee watu wakuoneshe uzuri wa Uislamu, usije ukarudi katika ubepari, kwa sababu ukomunisti asili yake ulianza kwenye ubepari ukatoka ukaja ukomunisti. Sasa Imam Khomeini amwambia, kama wewe ushaona makosa ya ukomunisti usirudi tena kule mlikokimbia kwenye ubepari. Sasa hebu jaribu Uislamu. Kwa hivyo mimi nikuletee wanazuoni watakaa na maexpert wenu wa kikomunisti wawaeleze uzuri wa Uislamu. Wadhani atapelekwa shekhe asiyeujua ukomunisti kuwaeleza ubaya wa ukomunisti? Na wadhani shekhe ambaye atakuwa aujua ubaya wa ukomunisti ana mustawa mwepesi kujua ukomunisti? Wajua ni kujua nini? Ni kujua mathematics, ni kujua philosophy, ni kujua history, ni kujua science. Ni lazima shekhe huyo awe azijua zote hizi. Na wadhani Imam Khomeini aliposema atapeleka watu wa namna hiyo, alikuwa atapeleka mashekhe wajinga? Ni lazima watu wawe waelewa. Ulipotoka ujumbe wa Kenya kwenda Tehran, mmoja katika waliokuwa katika ujumbe anaambia Attorney General wetu huyu Amos Wako, alipofika kule alikutana na Ayatollah Ardabili. Huyu ndiye ambaye ndiye kama Chief Justice mwenyewe. Asema Amos Wako kwamba alipomuona ni shekhe ambaye joho na kilemba, akaona kama vile mashekhe wajuao kwetu. Kwa hivyo ikawa manake aangalia with interest tutakwenda kuzungumza naye nini. Huyu jamaa nielezaye ni wakili yeye Muislamu, alikuwamo katika delegation ile. Asema wakati alipokuwa akizungumza akisikia raha, akijiona proud yeye, alipomuona yule Ardabili amzungumzia aina mbalimbali za sharia za ulimwenguni. Alipoingia katika mambo ya prison kuangalia wafungwa wanaofanyiwa, akamkuta yule Chief Kadhi amueleza system mbalimbali za adhabu ya prison ya ulimwengu. Akiondoka pale asema, mashekhe hawa si kama wale wetu. Kwa hivyo leo ukiona imeweza kusimama dola, ukaona wametoa maambasada wanakuja na vilemba kule, serikali yaendeshwa na watu wenye vilemba kina Rafsanjani, ni watu ambao wajua dini na wajua na ulimwengu. Kama walikuwa ni wajinga, leo ingekuwa washamalizwa na Mwamerika.
Lakini Mwamerika yapata tabu, yajaribu kila namna. Sasa na Waislamu wataka waongozwe hapa Kenya, waongozwe kwa kiasi chetu na watu wanaojua Uislamu na wanaojua na ulimwengu. Azuke kiongozi wa namna ile, si kiongozi wa kupigiwa kura. Demokrasi haitakwenda. Mutamtagua vipi mwenye maarifa ya dini kama nyinyi wenyewe hamjui dini? Utamjuaje ajuaje? Jambo ambalo huna huwezi kulitoa. Utamtoa mtu pesa wewe huna. Utamjua mwenye maarifa ya dini wewe mwenyewe huyajui. Sasa ni wao watu wa dini waendelee kuzungumza, wazuke, watu wawatambue, kwa kuwa wao ndio wafaa kuwa viongozi wetu. Umma ukishaongozwa wakawa sasa wamkubali, taban haya ni mambo ambayo yafungamana na mtazamo. Ndio nikasema mara nyingi, jamani, tusomeni. Waislamu wana mgawanyiko kama tulivyozungumza juzi, kuna mgawanyiko katika masala ya uongozi, kuwa nani aweza kuwa kiongozi. Sasa wengi wetu hatujui sisi tunatarajiwa kuamini nini. Madhhabi makubwa ambayo yamehitalifiana katika uongozi ni madhhabi ya Ahlul Baiti na madhhabi ya Kisuni. Madhhabi ya Ahlul Bait, msimamo wao ni kwamba kiongozi ataguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameshawatagua na kumewekwa system ya kumtambua. Kwa hivyo wao tangu zamani wamezoea kumwangalia kiongozi, ndio ukaona imewezekana kwa urahisi sana mtu kama Imam Khomeini watu kumlekea. Madhhabi haya mengine msingi wao, falsafa yao yatokamana na ile imani yao juu ya uongozi wa kwanza,